Hesabu, juzi niliwaambia tunakwenda hesabu moja baada ya moja, moja baada ya moja. Jana niliandika mahali, tushafurahia kuwafunga Azam, sasa our focus ni kwenye mechi na Ruvu. Hatuwezi kukaa tunaendelea kufurahi tu wakati tuna kipute. Tunahitaji points 3 kesho, inshallah tufikishe points 15. Respect kwao Ruvu, wana coach mkubwa, coach anayejua vizuri Young Africans, coach very professional, wana wachezaji wazuri, wana timu nzuri, lakini this time around we need our trophy. Yes, hatucheki na mtu, tunahitaji return of the champions. Lazima turejeshe hili taji, na hatuwezi kusubiri tuseme mbio za marathon tusubiri raundi 10 na kilomita 10 za mwisho. Sie tunaanzia hapa mwanzo. We have a power energy hiyo tunayo ya kukimbia kilomita 42 kwa spidi ile ile. Tunayo energy, tusubiriane hapa. Hizi mambo ya chupli chupli, unasema mwakani, mwaka jana ilikuwa, unadhani mwaka huu chupli zitafanyika? Alafu lazima kuna wakati twende beyond that. Sisemi kwamba katika mpira haziruhusiwi red cards au haziruhusiwi penalties. Ni kitu cha kisheria na zimo katika sheria 17, lakini twende beyond that. Ukianza kuona kuna timu moja kila ikicheza lazima kuwe na jambo fulani na jambo fulani lazima litokee, napata mashaka. Why? Sisemi wanapendelewa, lakini why wao tu? Yaani penalties wengine hawatakiwi kupewa red cards, yani lazima huwa. Sasa labda hiyo ndio akili yao kwamba chupli shekhe, this time haiwezekani, na wajua kuliko wanavyojijua, haiwezekani. Hapo tunakariri si mwaka jana. Kwa hiyo sisi tumelala tu, nyinyi mnajiona kama vile ndio miungu watu, eh? Kwamba nyinyi mmelala, yani nyinyi mna mechi 4, mwakani bado mechi 3 tu, haiwezekani. Hii Yanga ni kubwa sana. Yanga sio kitu mchoona kama vile kimeibuka tu. Yanga kitu kimeandaliwa kiwe mfalme wa nchi hii katika mpira. Haijaja tu kwa bahati mbaya. Wanayanga, msende kuvimba, nendeni katambeni. Kuvimba ni sifa ya kiburi ambacho Mwenyezi Mungu peke yake ndo mwenye hiyo nafasi. Sisi tukatambe, tuwe jeuri, tusiwe viburi. Kiburi ndicho kinachowaponza wenzetu, ni sifa ya uungu. Kiburi ni sifa ya uungu. Sisi hatuna sifa ya uungu, sisi tukatambe kwa jeuri. Kuvimba ni kiburi na vimbaji. Sisi tukatambe, tukatambe na tuseme. Nimefurahi jana, nilikuwa naona juzi jana naangalia clip za wanayanga wanatamba, wanajidai. Kuna dada nimemuona kwenye clip anatembea kwa kujidai namna namna. Yes, kwa Yanga Afrika usijidai kwa nini? Unacheza vizuri, unashinda, una clean sheet, una uongozi imara, una wewe una afu kocha wetu wala haringi. Mwarabu ule umeona analinga. Hana mbwembwe za kufungwa goli afanye hivyo, ni kimya. Goli linafungwa naangalia wenzao wanashangilia na ulipala sema alhamdulillah twende. Narudia. Mechi ya kesho ina umuhimu mkubwa. Tunakwenda kucheza kwa heshima ile ile huku tukisaka points 3. Jumanne ya saa 1 usiku tarehe 2 kesho versus Ruvu. Viingilio ni vile vile vilivyopita, bado tunaendelea kufanya majadiliano kuona kama, kwa sababu wanayanga wenyewe wanaona kuna haja sasa ya kuongezewa viingilio. Bado hatujawasiliana vizuri na bodi, tutakaa nao, lakini viingilio ni shilingi 5,000 mzunguko, 10 VIP B, 15 VIP A. Tunawahitaji wanayanga. Asikwambie ni mtu, wale wachezaji juzi walivyoona lile vibe, mwili uliosisimka. Wanayanga, yani lazima muelewe thamani yenu nyinyi uwanjani ni kubwa kuliko mnavyofikiria.
Mna add value ya ushindi kwenye club hii. Msikubali kukaa nyumbani. Timu inakupa raha ile unakaa nyumbani. Alafu bahati mbaya baada ya kesho hatuchezi mpaka tarehe 20. Tena tuchezee Dar es Salaam, Lindi na Namungo. Kwa wewe unaweza kukaa hapa wiki tatu hujaiona Yanga. Kesho ndio nafasi yako ya mwisho. Unakubali vipi kukaa nyumbani? Tusogee pale tuwape support. Tuwape support wachezaji wetu. Huu ni mwaka wetu. Huu ni msimu wetu. Tumerejea kwa nguvu, tumerejea kwa spirit kubwa. Lakini tunaohitaji zaidi ni washabiki wetu waje kutunga mkono. Na wasihi na kuwaomba wanayanga tukutane kesho pale kuzisaka points tatu muhimu kabisa ili tuendelee. Kwani nani anaongoza ligi? Sisi. Unajua wakati mwingine unaweza ukasikia anaongoza Kolo, huwezi jua. Mungu mengi. Unaweza kusikia hizo maana nchi hii yana mtu kama ushazoea chuku, unaweza ukawa point 8 hapo kama ndio unaongoza ligi. Kumbe tunaongoza huko. Sawa. Twendeni tukapambane tuzipate points tatu tukae pale juu. Marathon hatusubirii mwisho. Waendelee kujidanganya waseme bado. Ameandika unajua huwezi kufananisha timu ambayo imeshinda mechi 4 na timu ambayo imeongoza misimu minne. Ala! Ala! Kolo alikaa 5 years hajashinda ubingwa. Leo imekuwa ajabu, sio? Yaani hawa watu wetu vipi hawa? Sasa hivi Sheikh, tutaunda kitengo madhubuti, kitengo very strong cha vijana miongoni mwetu. Chukua hapa vijana watano sita, kazi yao wakilala wakiamka asubuhi, jibu kila aina makala. Hii hamna haja ya kuacha Sheikh, tuna haja sasa ya kuacha acha. Ukiwaacha acha unajua unajiona kama miungu watu hivi. Tutatengeneza vijana, mimi najua kutengeneza watu. Tutatengeneza vijana miongoni mwao, nitaambia jibu hivi jibu. Na hapa maelekezo. Hakuna acha kuacha acha. Tuwezi. Yanga kubwa sana, haiwezi mtu anakaa kakaa kwenye laptop yake tata, wakati mwingine makala wanaziandikia kwenye simu, hapo tutia tabu sisi. Na tuandikia makala za kwenye simu na tuletea tabu. Hatuwezi kukaa kimya. Yanga haiwezi kuguswa na mtu. Yanga niwaambie sio dude, Yanga ni pango. Mnajua ile hadithi ya mfalme tajiri nyie wa maji ya uzima? Hili ni pango. Lina kila kitu ndani. Tuetea mtu nakaa mchawi mmoja pe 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 pe, hatukuache, hatuachi. Mimi siwezi kubali. Mimi sina desturi ya kukubali. Huwa sina. Unajua haiwezekani. Hawa watu wanatengeneza brand, wanatengeneza image ya klabu, timu inacheza vizuri. Yaani mlitusema sie nini? Pre-season yetu ya hovyo. Haya, nyie wenye pre-season mliofanya miaka milioni na sisi tulofanya siku 6. Which is which? Kasema si pre-season yetu ya hovyo, mkatularua we, mkatusema goalkeeper wetu akalala. Kuna goalkeeper kama Diarra. Wallahi juzi nilimuona. Wewe nisimame. Yule Diarra anapopasiwa mpira, kwanza ana side mirror. Side mirror zinaitwa. Unajua side mirror? Hizi. Yaani mchezaji mzuri lazima awe na macho humu. Yaani wakati wewe unapasia yeye tayari kishajua huku pembeni kuna mtu. Mchezaji unacheza na, yani wewe mpira uko hapa lakini huku macho anaona. Anaachia hapa, anapiga hapa, anapiga hapa, anapiga pasi kulia hapa, alafu akidaka hivi. Akiseti pale unafika kwa mtu. Hakuna goalkeeper kama huyo Afrika Mashariki. Ni sweeper. Kuna wakati anakuja kucheza kama libero. Sio sweeper, kuna wakati anakuja kucheza kama libero. Anaambia nani Dickson na Mwamnyeto sogeeni. Ana juzi simliona kuna mpira ulipiga akaja ku. Hatari yule. Hatari. Sijui kama atamaliza miaka miwili. Yule. Yule sio goalkeeper wa level ya Kitanzania wala Kiafrika. Footwork yake, angalia touch. Kuna mpira ulipigwa wa kichwa ule alikwenda akafuata. Hatari ile jamani. Nyinyi mnakaa mnazungumza zungumza maneno kama piga kwanza nini Sheikh? Eh? Tuna Diarra. Haya, juzi nilikuwa na jana nilikuwa naambia rafiki zangu, kuna dhambi naanza kuiona. Lazima wanayanga tuwe makini. Natengeneza makusudi. Jamani, mimi nimekaa kwenye media for long. Umeona wanamzungumza Aucho, wanamsifu Bangala, wanamsifu Feitoto. Lakini husikii mtu kumzungumza Dickson Job wala Bakari Mwamnyeto. Wanataka kuwashusha. Yaani hiyo ni plan.
Wewe unawezaje wachezaji ambao wamecheza 450 minutes, dakika 450, hawaja consider goli afu wazungumzi kabisa? Hawazungumzi kabisa, wanifanya kama bubu vile au kama vile watu ambao macho hawana. Wamecheza dakika 450, 360 za ligi na ongeza na zile 90 za tulizopiga makolo, 450. Hata sio chuma kijagongwa. Ule shuti golini utapiga chuma upati. Bado watu hawazungumzi, wameacha kimya. Dickson Job ni top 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 libero sasa hivi. Top kabisa. Yule Mwamnyeto, kwanza yule Mwamnyeto sio beki. Yule sio beki. Yule ni holding defender anaitwa. Jina jipya linawapa wachambuzi. Holding defender ndio yule anaitwa. Anafanya kazi za holding midfielder, ana defend professionally. No foul, sio kama kuna jana nimeona kuna mchezaji kamchukua mwenzie kampasua kichwa. Ile kama Ulaya unajua unafungiwa miaka milioni. Unampiga mwenzio ndo kama ile jamani. Kama wrestling. Na unajua kamchukua kona mtume kataua mtu. Mwamnyeto, Dickson Job hawahusiki. Hawahusiki na mambo ya kibwegebwege. Jamani, asanteni sana na washukuru tena wanahabari. Wale wanaosema Yanga kila siku kishinda inafanya press, sisi tunahamasisha watu wetu waje uwanjani. Alafu hata kuchaguliwa jambo la kusema wala nani anatupangia sisi? Kwani tunaenda kusemea kwao? Tunasemea wenyewe. Inauma nini? Nao si waseme. Si jana wamesema kuna timu imefikia Golden Tulip, kuna timu. Asante. Kweli.